Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kutufikia ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya vizuri katika mtandao wa Instagram kwenye mgawanyo wa mabara kuanzia mwezi Septemba mwaka 2021. Klabu hii ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuweka rekodi kubwa katika bara hili la Afrika kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa na Dipo Finazi, ambapo hiki ni chanzo kimoja kinachotoa takwimu duniani, kimeweza kuorodhesha vilabu ambavyo vimeweza kufuatiliwa na watu wengi kuanzia mwezi Septemba. Na kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba kwa bara la Afrika ndiyo klabu ambayo imeweza kuongoza. Tutakwenda kutajia takwimu hizi. Hii ni moja ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba imeweza kuvifanya kutokana na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba ni moja ya klabu ambayo kwa sasa inaimbwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tutakwenda kukuambia kutoka katika mabara haya. Tukienda kuanzia bara la Amerika, klabu ambayo imeweza kuongoza ni klabu ya Flamengo. Flamengo inatokea katika nchi ya Brazil. Tukirudi Europe, yani bara la Ulaya, basi klabu ya Manchester United kutokea katika nchi ya England, wao ndio klabu ambayo imeongoza kufuatiliwa sana kupitia mtandao wa Instagram kwa mwaka wa 2021 mwezi Septemba. Lakini kwa upande mwingine bara la Asia, klabu ambayo imeongoza basi ni klabu ambayo inafahamika kwa jina la PSG, na kwa upande mwingine bara la Ocean, klabu ambayo imeongoza basi ni Melbourne City kutokea Australia. Na kwa upande mwingine kwa bara la Afrika, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania ndio walioongozwa kwa kufuatiliwa sana kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo tukienda kuangalia takwimu za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa wamefuatiliwa mara milioni 10.2, huku klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamefuatiliwa kwa wastani wa watu milioni 4.99, huku klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania pia wao wamefuatiliwa kwa followers milioni 4.53. Kwa hiyo ikionyesha kwamba Tanzania kidogo katika masuala ya mitandao ya kijamii kwa bara zima, basi Tanzania ni moja ni nchi ambayo inafuatiliwa sana katika ukanda huu. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sasa wameweza kuwa moto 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 duniani, wameweza kukamata nafasi ya kwanza kwa ukanda huu wa bara la Afrika. Ukiangalia kwa upande mwingine kupitia mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa kufikia hatua hii kubwa. Ni moja ya vitu ambavyo tunaona Simba kwa sasa anafananishwa na Manchester United, anafananishwa na klabu kama Flamengo. Hii inaonyesha kwamba Simba imekuwa timu kubwa duniani. Ukiangalia hata bara hili la Afrika kwa sasa ni miongoni mwa timu kubwa. Huenda kama Simba wangefanya zaidi vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huenda wangeweza kujibusti zaidi ya hapa ambapo wamefikia sasa. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Simba Sports Club kufanya vizuri kimataifa, kimabara. Unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.